MCL Digital.
Mimi nimegundua kwamba naishi na maambukizi nilivyokuwa form 2, na nilivyojigundua naishi na maambukizi, kwanza kabisa nililetea effect. Hakuna mtu ambaye anapokea majibu hapo hapo. Nilikuwa nakuja naenda CTC, lakini nilikuwa sijui kwa nini nakunywa dawa. Wazazi, ndio maana tunarudi pale kwenye jamii. Jamii haijawa wazi wa jamii, wazazi hawajawa wazi kwa ajili ya kuambia watoto wao. Mimi mama yangu hakuweza kunishirikisha mapema. Mpaka nilivyokuwa form 2 nilikuwa nakunywa dawa, nakunywa dawa za nini? Kila siku nilikuwa nabadilishiwa magonjwa, pressure, sickle cell, TB, kichwa kisichopona. Yaani nilikuwa nabadilishiwa magonjwa, nilikuwa sijui kwa nini nameza dawa. Siku moja nilimkamata nesi nikamwambia nahitaji kujua kwa nini nakunywa dawa, alafu kwa nini nikija huku naambiwa kila siku maneno ya mdudu mbaya, sijui mdudu mbaya anaishi ndani ya mwili wangu, kwa sababu kuna lugha za manesi na madaktari wa kuongea na watoto na kwa ajili ya kukuto kuwashtua kwamba unaishi na maambukizi. Kwa hiyo yule nesi akaniambia unahitaji kujua kwa nini unakunywa dawa, nikamwambia ndio. Akaniambia kesho uje na mama alafu tutaongea. Nikaja nikaenda na mama. Wakanishirikisha tatizo langu binafsi, nilikubali, lakini nikamwambia tu mzazi, kwa nini kuniambia mapema? Asilimia kubwa wazazi wanasemaga kwamba wanaogopa watoto watafanya vitu ambavyo tofauti ya, kwa mfano labda kujiua, wengine kufanya kuondoka nyumbani. Hizo ndo changamoto za wazazi zinazowapata, lakini swala la kushirikisha tatizo la mtu fulani ni swala la mzazi mwenyewe, na ndio maana huwaga tunawashawishi sana wazazi wa Sinza hospitali kwamba endapo mtoto akiwa na umri wa kushirikisha, maana watoto sasa hivi umri wao ni kidogo na uelewa kuliko wa zamani. Endapo unaona mtoto wako ana uwezo wa kushirikishwa tatizo lake, mshirikishe mapema isije ikaleta madhara kama ilivyoweza kutokea mimi. Kweli iliniletea madhara mpaka form 2 mtihani wa mwezi wa 6, baada ya kuwa top 10 nikawa, baada ya kuwa mtu wa 10 nikawa mtu wa 28. Kwa kweli iliniletea nilifeli kielimu nikashuka. Baada hapo nashukuru kwa washauri pamoja na vijana wenzangu, tukaanza tukaunda clubs, tukaunda vikundi vya vijana, tukawa tunahamasishana na mpaka sasa hivi nikawa niko champion kwa vijana wa kike. Kupitia waandishi wa habari, kupitia wasanii, kupitia vijana ambao wanaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi pamoja na watu ambao ni waviu, kwamba tuwe chachu ya kuwashawishi wanajamii, kuwashawishi vijana kwa ajili ya kufanya upimaji. Na pia utakapofanya upimaji, akijigundua anaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi, kuna zile zana za kukata tamaa kusema kwamba nikiishi na maambukizi sitozaa, nikiishi na maambukizi sitooa, nikiishi na maambukizi sitofanya hichi na hichi na hichi. Tuwashawishi kupitia vyombo vya habari, kupitia wasanii na waviu kwa ujumla kwamba mtu anaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi anazaa, mtu anayeishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi anapata mchumba, mtu anayeishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi ana uwezo wa kufanya kazi ya aina yoyote ile na akakubalika katika jamii. Kwa hiyo tusikate tamaa, tusiwe na unyanyapaa sisi wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu unyanyapaa sisi wenyewe kwa wenyewe ndio huo unaoanza kusema kwamba mimi sitofanya hivi, sitofanya hivi. Huo ndio unyanyapaa wa mtu binafsi mwenyewe. Kwa hiyo nawashawishi vijana, nawashawishi watu wote, ukiishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi si mwisho wa maisha, na pia unawezekana ukawa mtu mkubwa baadaye, ukaweza kufanya kitu fulani kikawa kinaleta matokeo mazuri katika jamii. Kwa hiyo jikubali, jitambue, pima, ishi. Wewe ni kijana. Kwa asilimia kubwa maambukizi kwa vijana yanatokana kupitia kufanya ngono isiyo salama. Ngono isiyo salama ni ipi? Ngono isiyo salama ni vile unakutana na mpenzi wako alafu utumie kinga. Kwanza kabisa napenda kuwashauri vijana. Tuna msemo wetu wa mwaka huu kwamba vibe letu kwamba tusiuze mechi. Vijana wa kike, vijana wa kiume tusiuze mechi. Kwa tusiuze mechi maana yake nini? Kuuza mechi ni kuto kufanya mapenzi bila kutumia kinga. Kwa hiyo tunapofanya mapenzi tutumie kondom, na pia vijana tushawishiane kwa asilimia kubwa kwa ajili ya kuja kufanya upimaji. Swala la upimaji ni kila mmoja, na swala la upimaji ni kwa ajili ya jamii nzima. Kwa hiyo jamii iweze kushawishi vijana na vijana waweze kushawishi vijana wenzao kwa ajili ya kuja kufanya upimaji, na tunaamini ifikapo 2030 maambukizi yatakuwa hamna kabisa endapo ushirikiano utakuwepo.
Ushirikiano baina ya serikali, wadau pamoja na jamii nzima. Kwa hiyo tunaombeni ushirikiano uwepo baina ya sisi watu wote kwa ajili ya kushawishi vijana, kushawishi ngazi za watu wengine kwa ajili ya kuja kufanya upimaji. Tumetumia lugha za vibe, lugha kama hizo kwa ajili ya vijana ili tuelewane kwa lugha moja. Sababu nikimwambia Mama Palala hapo usiuze mechi anaweza akakuuliza usiuze mechi ni nini? Na tuelewane ehe. Kwa hiyo kama ile kwamba tusajili wachezaji wapya lakini mechi haiuzwi, ndio hiyo maana yake kwamba wa boys girls, kwamba ingiza wanaume, kuwa na wanaume lakini tumia condom.
Subscribe MCL Digital.